Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kufika kwenye madhabahu hii. Mara ya kwanza kabisa nilikuona kwenye Facebook, nikawa nakufuatilia.
Aha.
Sasa tulikuwa tunakaa, mume wangu yeye anaangalia mtumishi mwingine na mimi naangalia kwenye madhabahu ya Power of Perfection.
Aha.
Nikawa namwambia
Kwa hiyo wote mlikuwa mnaangalia, kila mtu anaangalia wa kwake.
yes. Nikawa namwambia mimi huyu mtumishi nimemuelewa.
Aha.
Akawa hanijibu. Sasa siku nikamwambia mimi naomba niende huku.
Aha.
Siku moja niende kwenye hii madhabahu.
Ah.
Hakunijibu.
Aha.
Mara ya pili nikamwambia tena.
Ndio.
Akaniambia unapenda sana manabii.
Eh.
Nikamwambia lakini si unaonaga matokeo?
Mhm.
Akaniambia utajua mwenyewe bwana. Nikamwambia tena mara ya tatu, naomba niruhusu mimi niende.
Eh. Ndio.
Akaniambia kwa nini unang'ang'ania? Nikamwambia hivi wewe huoni uchumi wetu jinsi ulivyo, maisha tunayoishi hatuishi maisha yetu ambayo ni halisi.
Eh. Mm. Eh.
Yaani hayo sio maisha yangu kabisa.
Sasa manabii wanakosa gani?
Nikamwambia hayo sio maisha yangu kabisa.
Ah.
Akaniambia sio, akaniambia asubuhi, nilikuwa naingia kazini mchana, akaniambia kama unaweza nenda.
Ah. Ah.
Nikasema sasa nisipotumia hii nafasi naweza nikaikosa.
Eh.
Nikatafuta mtu wa kuniingilia kazini, mimi nikamwambia mwanangu alikuwa anakuja huko Arusha.
Eh.
Ananiambia changia mafuta mama, kama uchangii mafuta hatuendi wote. Nikamwambia hamna shida. Tukaja mpaka hapa. Sasa mimi wakati ninakuja namwambia tu Mungu naomba usinipite.
Eh. Eh.
Naambia Mungu naomba usinipite.
Aha.
Nilipofika hapa nimekanyaga tu pale.
Ah.
Mimi ni mfugaji pia. Kwa hiyo kuku wangu walikuwa sijapata wateja.
Eh. Ah.
Nilipofika tu pale nikapigiwa simu, una kuku? Nikaambia yeye. Akaniambia kesho.
Ngoja. Ulipofika wapi pale?
Nilivyokanyaga tu hapo pale wanapopaki magari pale, nikapigiwa simu, una kuku?
Eh. Nini kimetokea? Mhm.
Nikaambia ndio nina kuku.
Aha.
Akaniambia kesho nataka kuku 50.
Eh.
Nikasema asante Yesu, umeanza kujibu maombi yangu.
Eh.
Nikawa sasa niko pale naongea na yule kaka, akawa ananielekeza vitu vingi.
Eh.
Nilivyoingia huku madhabahuni nikasema naomba tu Mungu asinipite leo.
Eh. Ndio.
Naingia hapa nikaletwa nikakae pale. Nikasema hii kamera leo lazima iondoke na mimi.
Eh.
Sasa nikasema kila mtu ataniona, lakini baadaye nikasema hivi watu wanaoniona ambao ninawaogopa wananisaidia nini? Matatizo ni yangu, shida ni zangu, wao kila mtu amekaa kwake.
Kumbe kamera ina shida eh? Eh? Jamani, wewe angalia hiyo kamera yako inatukera. Si ni kweli? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haya. Aha.
Basi nikasema kila mtu atajua na maisha yake na mimi natafuta maisha yangu.
Ndio.
Ukawa wakati umeingia unahubiri, ukaniita mara ya kwanza, ukasema mama, naona kwenye familia yako hauna furaha.
Eh. Ndio. Eh.
Sasa nikawa nafikiria sina furaha kivipi?
Mhm.
Nikaitika tu nikasema ni kweli.
Mhm.
Nikasema maka, nikasema mimi naweza nikawa najijua lakini kumbe sijijui.
Eh.
Nikasema ni kweli.
Mm.
Ukaniambia unione leo.
Ah.
Nikarudi kukaa. Ukakaa tena ukawa unahudumia watu, ukaniita tena mara ya pili.
Mhm.
Ukasema naomba nikuone. Nilivyokuja kukuona ukaniambia jambo ambalo kuna mtumishi mmoja alishaniambiaga lakini hakunipa ufumbuzi.
Eh. Eh.
Ila wewe ukaniambia kwa sasa tunatakiwa tufanye nini? Ukombozi.
Eh.
Nikaenda nikamuelezea mume wangu.
Eh.
Nikamwambia, akasema kama ameshaona hilo basi. Nikamwambia ise mimi pale nitakuwa naenda, naomba tu niruhusu niwe naenda. Siku akaniruhusu nikaja.
Eh. Mm.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Eh.
Wakati nakuja akaniambia kwanza ile asubuhi, hapana, lazima uende kwanza kanisani, maana wakikuulizia mimi nitasemaje?
Mm. Aha. Eh.
Nikamwambia hamna shida. Nikaenda kanisani, nilipotoka ibada nikakimbilia huku. Nilipokuja huku yule tukafanya ile ibada ilivyofanyika, tukamaliza tukarudi.
Eh.
Na ulikuwa umeniulizia habari ya watoto na mume wangu.
Mm. Ndio.
Nikawa nawaambia twendeni. Sasa watoto wangu wananiambia mama bwana, wewe umeshatupeleka tena huku bwana, tuache sisi tukae tu hapa hapa.
Eh.
Nikaambia wanangu naomba mnisikilize.
Ndio.
Watumishi wako, lakini kila mtumishi amepewa neema yake.
Mhm. Mm. Mm.
Wananiambia hapana, wewe kwanza si tuache kwanza.
Mm. Mhm.
Sasa kile kitu kikawa kinaniumiza, natamani nije na watoto wangu.
Ndio.
Siku wamekubali sasa, wawili wamekubali kwamba tuje, alafu huyo mmoja nimefanya kumlazimisha.
Mm. Mhm.
Sasa baba yeye alikuwa hayupo, akaniambia tu wewe utaenda nao.
Eh. Mm.
Gari yangu akawa amempa mtu.
Kwa hiyo tutumie gari nyingine.
Ndio.
Sasa yule kijana ambaye tunakuja naye ananiambia tunaondoka saa ngapi?
Eh.
Nikamwambia saa 8. Imefika saa 9 ananiambia ngoja namalizia kikao na kuja.
Mm.
Imefika saa 10. Saa 11 apokei tena simu.
Mhm. Eh.
Saa 11:30. Mimi nikawa nimeshachukia, nikaanza kulia. Nikampigia simu mume wangu nikamwambia, yani kitu mlichonifanyia leo, yani mimi sijui, naomba mletee gari yangu. Ningekuwa na gari yangu ningeweza kuondoka na watoto wangu.
Mm.
Akaniambia sasa usilie, unampa tu shetani nafasi. Nikawa nimechukia, kulikuwa kuna kikao mahali, nikawa nimeondoka. Mwanangu wa mwisho akaniambia, mama usilie, ukilia namna hiyo ujue utamlaani mtoto wako.
Mm.
Nikamwambia si mlaani, lakini sijapenda kitu alichonifanyia.
Mm. Mm. Kamoyo kanalia.
Nikaondoka.
Aha.
Sasa narudi anakuta ananiambia, mama Godi amekuja amekununulia soda hii hapa, anasema umsamee. Nikamwambia wala sinywi, iweke pembeni. Baba alirudi ile Jumamosi akaniambia basi Jumapili tutaenda kwa ajili yako, lakini kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ndio. Tutaenda kwa ajili. Sasa si unaona? Wewe ulikuwa unakasirika tu bure, hujui mipango ya Mungu ni nini.
Nikamwambia sawa.
Haya, twende mama.
Nikamwambia sawa.
Ndio.
Jumapili nikawahi kutoka kazi.
Kwa hiyo Jumapili mkaja kwa
Jumapili tukaja sasa kwa ajili yangu, yani ili
ajili yako sasa, ili mama asilie tena.
wanifurahishe mimi. Sasa tumekuja tumechelewa, ilikuwa ni ile siku ya mkesha wa kuamkia mwaka mpya.
Ndio. Ehe.
Tumechelewa, tumekuta ibada imeshatoka. Nikamwambia basi mimi naomba nibaki ili nikeshe.
Ndio. Eh. Mhm.
Akaniambia hauwezi kubaki, unabakije huku, unarudije? Usiku utarudije?
Mhm.
Nikamwambia mimi nitarudi, siku na wengine wa boma, hata asubuhi tutarudi tu.
Mm. Mhm. Mm.
Akaniambia hapana.
Aha.
Basi nikaja nikaongea na mtumishi Rebeka, akaniambia nyie jipangeni, Ijumaa mnaweza mkaja.
Mm.
Alikuwa amesimama kule hajawahi kuingia hapa. Nikamwambia njoo. Alivyokanyaga tu hapa nikasema sasa leo nakuteka, utakuja mwenyewe hapa. Akaja akakaa pale. Baadaye tukatoka. Nikamwambia twende tu, leo haiwezekani. Kila mahali pana utaratibu wao. Kwa hiyo leo hatuwezi kumuona mtumishi, wewe twende tu nyumbani. Sasa tunaondoka, watoto wangu nawaambia tusikeshe hapa, wanasema hatukeshi hapa.
Ndio.
Mama tu tukakeshe kule kule kanisani kwetu.
Ehe.
Tunaondoka tunafika kule nimenyamaza kimya, sisemi tena kitu chochote.
Mm.
Nikasema hapa nisimpe shetani nafasi, ngoja ninyamaze, nisiongee sana.
Mhm. Mm.
Tunafika kule mbele, mwanangu akamwambiaje baba? Baba, kwa nini sasa usimruhusu tu mama abaki? Maana naona moyo wake anataka abaki.
Mm.
Akasimamisha gari. Akasema au utabaki dia? Nikamwambia sawa, mimi nitabaki. Huna sweta, huna kikoi, huna nini, unabakije sasa? Nikasema okay, anyway basi niwaambie kitu, twendeni, Mungu atanifungulia mlango mwingine. Tukaondoka. Ile sasa Ijumaa yake sasa tukapanga sasa wote. Kwanza ile mwaka mpya tukaitana tu kama familia, watu tunakaa tunafanya evaluation kwamba tumefanyaje katika mwaka na nini.
Mm. Mhm.
Sasa mtoto wangu mmoja akaniambia, tatizo lako mama, sisi ni watu wazima sasa hivi, wewe unapenda kutupangia sana. Naambia nawapangia nini?
Eh.
Mara twende kule, wewe unatung'ang'ania twende tu kule Arusha, kwa sababu wewe tu umeamini, unataka na sisi tuamini.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo mnategemea mimi nitawapeleka sehemu mbaya?
Mm.
Wakasema hapana, lakini sisi ni watu wazima. Nikamwambia hata mimi ni mtoto kwa mama yangu, akiniambia kitu lazima natii.
Eh.
Baba yao pale akamwambia lazima mumsikilize mama yenu anachosema. Kwa hiyo Ijumaa watu wote tunaenda Arusha.
Mhm.
Pale nikapata amani, nikasema asante Yesu, naona sasa hivi unaanza kunipigania. Ile imefika Ijumaa, yani vikwazo vikaanza. Imefika saa 8, ananiambia baba, ananiambia naenda Moshi, kuna vitu napeleka. Nikasema sasa tulikubaliana tunaenda Arusha, hamna shida, tunarudi sasa hivi. Nikasema huyu arudi sasa hivi namjua. Nikamwambia tunaenda wote. Nikaingia kwenye gari tukaenda Moshi. Tunarudi, nawapigia watoto wangu simu, kaeni sawa, nawapitia, tunaondoka.
Eh. Ah.
Tunafika na wasubiri washuke, yani nimekaa nusu saa na wasubiria.
Mhm.
Nawaambia hivi, mnajua kitu mnachokifanya? Maisha yetu ndio kama hivi. Alafu nawaelekeza sehemu mnafanya vitu vya ajabu. Naambia mama wewe tulia, tumeshasema tunaenda, wewe si utulie.
Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Tukatoka tukampitia mwanangu mwingine nyumbani. Nikamwambia hamna mtu kushuka. Yaani tulipofika tu hivi nyumbani wote wakashuka kwenye gari, akakimbilia jikoni, akakimbilia wapi. Nikawaangalia, ni roho inaniuma, nikasema hivi siku ya leo tusipoenda tena. Namwambia baba naye katoka anaongea na simu kule, nikasema Mungu wangu.
Mm. Mhm.
Nikasema hili ni jaribu jingine. Nikamwambia Mungu tu naomba unishindie.
Eh. Mhm.
Tumetoka tunaondoka sasa. Tunafika njiani anapigiwa simu kwa Meterani. Anasema dia, mimi nikwambie kitu, nyie nendeni tu. Si mko na godi, hata mkirudi saa ngapi usiku.
Hamna shida, yeye atadrive. Nyie nendeni, mimi naenda Mererani. Kule Ese kuko vizuri. Nikamwambia nikwambie kitu, twende tu tumalize hili jambo kwanza. Akaniambia hapana, nyie nendeni tu. Nikanyamaza kimya. Tumefika Kia, anapaki kabisa gari pembeni. Yeye ashuke alafu arudi. Nikamwambia nikwambie kitu dia, twende. Twende tumalize hili jambo.
Tena anavyomuita vizuri sasa.
Naambia twende tumalize hili jambo.
Aha.
Akasema kwani tunatoka saa ngapi? Nikamwambia tunatoka saa 2. Basi saa 2 nitaendesha gari, tukifika hapa saa 3, saa 3 na wewe kubadilisha nguo na wahi kabla geti halijafungwa.
Mm.
Nikamwambia ni kweli kabisa. Wakati mimi najua hapa saa nyingine mpaka saa 4. Na mimi nikamuitikia ni kweli kabisa unawahi, lazima utawahi leo.
Aha.
Kaja. Tulipofika hapa, tumekaa pale.
Eh.
Mwanangu mwingine anayesoma Arusha, tukawa nimemtumishia njoo, anasema mimi saizi nitachelewa bwana.
Ah.
Nitachelewa. Nikamwambia panda bodaboda mimi nitailipia.
Mm.
Akaja akakaa kule nyuma. Kwa hiyo tulipofika hapa, sasa yale matamko unayotamka tufuatishe. Wao kila mtu yani yuko busy, wala hatamki, na waangalia. Yani natamani sijui niwaambieje, naambia jamani, si mnatakiwa mfuatie haya maneno.
Mm.
Wananiambia tu wewe mama tulia, fanyia tu hivi tulia.
Aha.
Nikamwambia sawa, nikasema hapa kwanza tunaandikisha pale nje wageni wao ndo mara ya kwanza. Yani wao hawana habari. Mimi nikaingia kuwaandikishia, naambia baba kila mtu kila mahali kuna utaratibu. Njoo tuandikishe hapa.
Mm.
Haya bwana, mimi nikabidi niwaandikishie mimi wote, nikawaandikishia wakaja wakasaini. Tulipofika sasa pale nikasema mimi Mungu naomba usitupite. Yaani naomba tu mtumishi leo usitupite.
Point. Pe Yesu makofi mazuri. Mungu ninaomba usifanyaje?
Usitupite.
Shangilie Yesu Kristo. Aha.
Ulipofika pale sasa unapita hivi, tukaanza kumgusa mtoto wangu yule wa kike.
Eh. Eh.
Tukasema hii ni familia. Sasa mimi sinajua kama hawa hawajazoea, kwa hiyo hawajui. Mume wangu kabaki anakuangalia tu hivi. Kwa hiyo ikabidi mimi niwahi kuongea. Maana najua huyu atanyamaza tu hapa. Sasa nilivyowahi mimi kuongea, ukawa unaongea vitu mimi nikawa ninakujibu.
Mm.
Nilivyoanza kumface yeye sasa kuanza kumwambia mambo yake. Aka kneel down, akanyosha mikono juu, nikasema nikamwambia asante Yesu kwa maana umemgusa.
Akaanza kulia na machozi.
Mpaka anapiga magoti.
Mm. Pigie Bwana Yesu makofi. Wewe ni mwanamke shujaa. Ongeza makofi kwa Yesu. Ehe.
Nikamwambia asante Yesu kwa maana leo umemgusa.
Mm.
Yaani hapa leo Mungu umefanya kitu cha ajabu sana.
Mm. Amen.
Nikamshukuru Mungu, katuambia mambo mengi sana. Na ule mtoto wangu alikuwa anasumbuka muda mrefu. Tena yeye ndio kopo kila mama bwana hebu acha kunisumbua sumbua, wewe umeshanipeleka kwa watumishi huyu, mtumishi huyu, mtumishi huyu.
Mm.
Nikamwambia sasa hapa ni mwisho. Sasa na yeye pale ndo akawa sasa amekamatika vizuri sana. Sisi umeshatuombea tumerudi kule, yeye hataki kukuachia. Bado anakufuata tu, anakufuata. Naambia, namuuliza Glory, Ian yuko wapi? Anambia yule kule mbele. Akaenda ndo akamwambia kamchukueni, ndo akaja kukaa pale. Unaona? Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa sababu imekuwa baraka.
Mm.
Yaani hata sasa hivi nikimwambia mume wangu mimi naenda kanisani kule, haniambii tena sijui lazima uende kanisani kwanza asubuhi.
Mm.
Saa ingine ananiambia wewe nenda tu, mimi nitajua.
Uko huru. Pigie Yesu makofi kwa ajili yake.
Ananiambia kwa hiyo ninamshukuru Mungu mno.
Mm.
Na kuna kipindi tulichukua mafuta hapa, nikamtumia mdogo wangu mafuta ya nyota, yuko Dar es Salaam.
Mm. Aha.
Nikamuelekeza jinsi ya kufanya. Naye ananiambia ni dada, yale mafuta yanafanya kazi. Nimeshaanza kuona mabadiliko, yani maisha yangu yanaanza kubadilika sasa hivi.
Mm.
Pia namshukuru Mungu kwa hilo pia. Pia namshukuru Mungu nilitoka na kitu kama kipele.
Amen. Mm.
Sasa nikawa kile kikawa kinaendelea, nasema mbona kitu hakiponi, hakiponi.
Mm.
Nikakumbuka kipindi fulani niliotaga kwamba nina kansa, ninapambana na mtu kwenye ubongo wa roho kwamba ananiambia una kansa ya ziwa.
Uh-huh.
Ananiambia Rachel una kansa ya ziwa, una kansa ya ziwa. Mimi nikawa ninakataa, nasema sina kansa ya ziwa, sina, sina.
Ah. Mm-hmm.
Sasa kile kipele nilivyokuwa kimetokea naona hakiponi, nikakumbushwa hicho kitu.
Ah.
Nikaanza kuomba, nikawa napaka mafuta, nasema sina kansa ya ziwa mimi.
Uh-huh.
Yaani sina kansa ya ziwa, wewe kipele utapona.
Mm-hmm.
Kweli kile kipele kikaja kikapona, sijapaka dawa yoyote zaidi ya mafuta.
Wow.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Pigie Yesu Kristo makofi kwa ajili yake. Asante sana. Mungu ambariki. Ni mwanamke shujaa anayejua kupigania kile anachokiamini.
Oh yes. Amen.
Baba, anatamka baraka na nuru ya kifalme katika utaji wake na katika safari yake ya imani. Nimemtangaza kuwa nuru kamilifu katika familia.
Na lolote utakalogusa likafanikiwa maradufu in Jesus name. Amen. God bless you. Msalimie Mr. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake.